Lakini sasa
Ah, huyo hawezi akaachana salama. Huyu lazima huyu napanda naye huyu.
Yaani ashapiga nyingi yeye amwage mpunga tu.
Huyu mimi napanda naye.
Washachapa sana hapa hapa.
Mzee wewe tunapanda.
Unasikia?
Yaani hii kesi inageuka kuwa ya kwangu, wewe tunapanda. Itazame vizuri sana hii sura. Na kupandisha juu. Tena sasa hivi wewe chukua tu simu nipige sema
Leta shakwamba leta zile simu.
Huyu jamaa mshenzi sana. Angekuwa naiba anatunza na hela hapa angemwaga mpunga tukajiondokea. Mwaga mpunga mwingi bro.
nasema
Toa hela nyingi tuondoke.
Naam. Nimekuuliza swali, ulikuja kuiba au ulikuja kutapeli? Na zungumza kidogo. Naam. Ulikuja kutapeli. Kwa nini sasa ulikuja kutapeli? Ulikuja kutapeli. Sasa ulipokuja kutapeli, yani umekosa kazi nyingine za kufanya mpaka kwenda kutapeli watu ndo jambo la msingi. Sababu afya yako unapoiona ni nzuri, una uwezo wa kubeba mzigo, una uwezo wa kulima, yani unaweza kufanya kibarua cha namna yoyote sababu afya yako inaridhisha. Ungekuwa mgonjwa kwa sababu na mimi na matatizo, kwa sababu mimi ni mgonjwa na nimeshindwa namna ya kujikimu, ndio maana nimeona utapeli unaweza ukanisaidia, sababu afya yangu ni dhaifu la hali, siwezi kubeba mzigo, siwezi kulima kibarua, siwezi kwenda kule nani Kibirizi nikaenda nikabeba masanduku ya samaki, kwamba afya yangu hairuhusu. Ndio maana nimeona nitapeli, maisha ni magumu. Lakini afya yako unavyoiona iko vizuri. Una ulemavu wote? Samahani, inuka kidogo. Inuka. Inuka, inuka tu, inuka nikuone. Hauna ulemavu aina yoyote?
Ninao.
Wapi?
Hebu tuone.
Ono kipigo tu.
Hapana.
Inua, inua, inua kabisa, inua kabisa. Ulifanya nini?
Ni ajali ya gari.
Ajali ya gari. Ukashonwa.
Sikushona.
Ila palipona penyewe. Ulifanyia operation. Sasa kufanya operation lazima ushonwe.
Kwa kushona kabisa.
Kushona kwa maana
Operation hapa nilipigwa na mbavu ikavunjika.
Ulipigwa?
Mbavu ikavunjika.
Mbavu ikavunjika. Si lazima ushonwe, kwa hiyo ulishonwa.
Mtapeli sana.
Vua nguo, vua shati lako lote. Dogo toka.
Wewe toka.
Toka mlangoni, toka mlangoni.
Ametoa. Ametoa.
Wewe pale kwao.
Haujatoa M-Pesa leo.
Yaani hapa atoke hapa aje una huku.
Umetoa shilingi ngapi?
Geuka nyuma.
Ngoja. Umetoa shilingi ngapi M-Pesa?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Ah, geuka huko. Wewe geuka.
Umetoa shilingi ngapi M-Pesa?
Wapi?
Pamoja aje apige ripoti.
Wapi? Pale? Ulitoa 130,000.
Hizo hizo tu. Unatumia jina gani?
Tumia nani?
Nani?
Charles wa cha usiku.
Cha?
Charles cha usiku.
Charles cha usiku.
Kumbuka pale kwa. Nimetoa ile pale kwa.
Charles cha usiku Zanzibar.
Yaani msije kapiga ile message hiyo.
Mtandao gani?
Hapo kama mimi naweza nikamuua mtu. Kwanza mimi sikushapigwa sana. Yaani nikutana na watu wa hivi.
Wewe mzee mshirikina.
Sio kwamba
Unakaa Kasulu. Na oda faza samani kidogo. Samani kidogo. Punguza munkari.
Hasira sana wewe.
Sawa? Unakaa Kasulu. Mpaka dakika hii kwamba unakaa Kasulu.
Tapeli hawezi kukwambia anapokata siku hiyo.
Yaani hapa sasa hivi hapa Kigoma mjini unafanya yani
Kwa sasa hivi leo ndo nimeingia maana bado sijachukua hata chumba.
Kasulu umetoka lini? Umetoka leo. Kwa maana umekuja hapa kuisha, ulikuja tu kishughuli afu unarudi Kasulu. Umekuja kishughuli unarudi Kasulu. Kwa hiyo ni tapeli wa Kasulu, unakuja kuibia watu Kigoma mjini unarudi Kasulu. Si ndio maana yake? Kwa maana leo umetoka Kasulu, si ndivyo? Umekuja hapa ili ushughulike na shughuli zako hizo ambazo unazifanya, alafu urudi tena wapi? KS. Good.
Umependeza, umevaa vizuri baba. Unatuaibisha watoto wako.
Eba, samahani kidogo kabla hujafika simu nataka nikuulize. Wakati umetoa unaambia udogo kutolea 200,000. Ni kwamba ni kweli 200,000 kwenye simu ipo? Naam? Haipo. Sasa kama 200,000 kwenye simu haipo, ulikujaje kumwambia udogo akupe atoe unataka kutoa 200,000 na akawa ushachukua 170,000? Ulitegemea kwamba ile 200,000 sasa yeye anaipataje kwenye simu yake?
Huyo huyo alomchapa mdogo wangu. Ndio huyo huyo.
Aje?
Polisi.
Sasa polisi kienyeji wewe chukua 360,000 pale.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Ndio jamaa huyu. Ndio michezo yake.
Ulikuta kwenye mtandao gani sasa? M-Pesa umeingiza namba ya siri isiyo sahihi.
Mimi ndio nimeangalia hii kiasi.
Ulikuta kuna message nini?
Nani?
Wapi?
Kulikuwa mna pesa tai? Mimi ndio niliangalia salio mimi.
Salio lako ni
Wapi?
Nimwambia namba ya siri.
100,000.